Kwamba tunapindwa mawindo yote. New Life Prayer Center Church imeingia kwa majaribu, lakini najua unapotutoa hapa katika hivi
Maamuzi yawe ya haki, na kama kuna mtu ameingiliwa na pepo, Yesu yeye ndiye.
Itembee mpaka mahali baba yuko katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uliniponya HIV kupitia babangu wa kiroho.
Mwenye nakupiga baba, kupiga vita.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho, enyi majini, enyi upofu, mnawapiga watu wa Mungu masaa haya, achilia Kenya, achilia Kenya, achilia Kenya, achilia Kenya, devil worshiper, achilia Kenya, devil worshiper, achilia Kenya, achilia kanisa, achilia kanisa, achilia wahubiri, achilia wahubiri, achilia wahubiri kwa jina la Yesu, achilia, achilia, achilia.
Zote za majini, roho zote za majini, mwachilie mtumishi wako, mtumishi wako, mtumishi wako, achilia masaa haya, tunakuhitaji Baba, mtumishi wako Baba, mwonekanie Baba, katika jina la Yesu. Baba si muuaji Baba, mara zote roho zote za kutumwa tunakataa Baba, katika jina la Yesu. Baba ni wewe tu, wewe Yesu.
Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, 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 moto.
Like, like, like. Oh, like, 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 like. Oh, like, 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 like. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ikatembelee, ikaacha New Life ya Rabi, ikatutembelee Baba, kila mbinu zote za giza, kila ufalme wote wa shetani, kila uonevu Baba ubomolewe na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunataka tukutane na wewe venye Baba Yesu Kristo mwana wa Mungu ulifanya.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa amani. Wewe
Kila maroho ya kutumwa na kutotumwa, kila mapepo yote, mapepo yote pa Illuminati, tunavunja kila siri zote.
Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ifanye msako mpaka mahali baba yuko, ifanye msako mpaka mahali baba yuko. Damu ya Yesu Kristo Baba itembee mpaka mahali baba yuko, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uliniponya HIV kupitia babangu wa kiroho Ezekiel. Mungu, ni nani kama wewe? Ni nani mwingine Baba Yesu wangu anaweza kama wewe ulivyomtumia babangu Ezekiel? Baba yangu mimi, Baba mimi najua na ninakuona Baba, nimekuona kupitia babangu wa kiroho. Mungu, ni nani kama wewe Baba yangu?
So guys, those are the people wako hapa nje ya Shanzu Law Courts ni kuomba wanaomba.
No, tunaenda mataifa yote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yusufu ulipomwotesha ndoto, ukaotesha mfalme wa hiyo nchi ndoto kwa ajili ya kumtoa Yusufu gerezani. Bwana Yesu alipotoka gerezani, ukaamuru hao wa mataifa, mataifa yote akawa msaidizi, na wale waliomkataa waligeuka na kumkubali. Na kunajua tunapigia vita, kuna vita za watu ambao wameinua kwamba tunapindwa mawindo yote. New Life Prayer Center Church imeingia kwa majaribu, lakini najua unapotutoa hapa katika hivi vifungo, hatutakuwa wa chini tena, hatutakuwa wa taifa hili tena, bali tutakuwa mataifa. Mataifa yote pembe zote za ulimwengu mzima yataenda kukupata wewe kupitia kwa mchungaji huyu aliyefungwa hapa, na sisi wana wa kiroho anapotupigania pale, Bwana ukatende mfalme wa amani. Kuna aliye kama wewe Ebeneza. Wewe kuja utoe huyu kwa jela, wewe waweza Rabi. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe kwa mataifa yote. Ebeneza, utukuze kila mahali, utukuze mataifa yote. Wewe jitwalie utukufu kwa kila mmoja taifa hili, kila kiongozi muhusika.
Baba, tunakushukuru.
Tunakuinua jina lako, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Twaomba maombi yetu Bwana, tumekukimbilia mahali hapa, mfalme wa ajabu. Twaomba Bwana ukapate kututetea na ukapate kutuonekania Bwana katika mtumishi wako. Tazama Baba, ametendea watu mema. Tazama mfalme wa ajabu, amefungua wengi, ameponya wengi. Naomba mfalme wa ajabu, haki ikapate kutendeka katika koti hii. Jehova mfalme wa ajabu, kajidhihirishe ndani ya koti hii. Naamini Bwana aenda kutenda, anaenda kumfungua katika jina la Baba na la Mwana, tukiomba na kuamini.
Wapige jina la Yesu. Kila mmoja ainue mikono aangalie kwa the judiciary. Amen. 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 Wengine hutumia uwezo wao wakafinyilia, na kwa sababu watu wa koti ni wanadamu, lakini kwake Mungu inawezekana. Haleluya. Kenya iache koti liwe huru, maamuzi yawe ya haki, na kama kuna mtu ameingiliwa na pepo, Yesu yeye ndiye jawabu. Rusha moto kwa makoti yote. Inua mikono yako, endelea magharibi. Jana tumesoma ya kwamba barabara zimeenda kupasuka. Isiwe ni pigo Mungu anapiga. Tumwambieni Bwana atusaidie. Chochote kinachofanya watu wa Mungu hawasongi mbele. Rusha moto maeneo yote ya West. Inua mikono yako juu. Na waza ningelikuwa nina kiti niwaone kila mmoja. Wingu la neema limejaa mahali hapa. Ninapoona watumishi wa Mungu wanapotokwa na machozi, si machozi ya furaha ama huzuni, bali tunamupa Bwana aliye hai utukufu. Yeye anasema ya kwamba hata yote, hata ujapopita, Yesu atatenda, atatenda, atatenda. Baba apindue, Baba apindue, Baba apindue, laana zao apindue, maisha yao apindue, visirani vyao.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuongea kuhusu mtumishi wetu wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanya huduma ambayo imeokoa watu wengi. Mimi mmoja nimekuwa dereva wa matatu.
Na wakati nimekuwa dereva wa matatu nimekuwa na changamoto nyingi zaidi. Lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu nilipokutana na yeye katika ile huduma yake, maneno yake yakanitoa katika kile giza la dunia. Kwa maana nilikuwa mlevi na nilikuwa serikali inaiambia kweli wamfungue, kwa maana hata hao serikali wenyewe wanaona kile kinachofanyika hata sasa. Karibu.
Jehova. Mzuri sana. Na mimi naitwa Duncan Otieno. Mimi ni mtendakazi wa Pastor Ezekiel. Kwa ukweli kanisa imenitoa mbali. Mimi naitwa Duncan Otieno, nashiriki katika New Life. Saizi nina miaka 2, sijaiona jambo libaya lolote linayochotokezea mahali hapo, na mimi mwenyewe niliokoka kutokana katika kwa TV Direct, na nikatoka Uganda nikakuja hapa hivi. Mpaka leo hii bado niko katika hayo madhabahu, hapo ndipo nimeishi. Sina mambo mengi.